Haya, kufuatia tuhuma ambazo ziliweza kuweza kutolewa bwana na nahodha wa klabu ya Tanzania Prisons, kama umefuatilia kwenye taarifa zetu umekufahamisha kuhusiana na kile ambacho alikieleza au malalamiko ambayo aliyatoa kwamba refa alipewa kiasi cha shilingi milioni 40 ili tu basi Young Africans waweze kushinda katika mchezo huo. Ndio kitu ambacho kimekuwa gumzo sana au ni kitu ambacho kimezungumzwa sana. Sasa mara baada ya tuhuma hizo ambazo zimeelekezwa moja kwa moja kwenye klabu ya soka ya Yanga, wametoa tamko kuhusiana na taarifa hizo au kuhusiana na tuhuma hizo ambazo bwana Benjamin Asukile alizielekeza moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Sasa kipi ambacho amekieleza uongozi wa klabu ya soka ya Yanga? Usitie shaka, mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha kuhusiana na kile ambacho wamekiweka wazi. Tuhuma hizi bwana zimeenda kwa mwamuzi aliyekuwa akichezesha mchezo wa Tanzania Prisons dhidi yao na Young Africans, timu ya wananchi. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikwambie ni nyumbani pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Ukisha subscribe tu basi hiyo ndio tiketi yako na utakuwa ukifahamu kila ambacho kinaendelea, maanake kwenye kila taarifa ambayo tutaichapisha utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nayo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au kama ni mtu wako mwingine yote wa karibu. Kuna watu wengine wanapambana hawafahamu wapi pa kuweza kuzipata, basi mwambie hapa ndo sehemu sahihi. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea, na kinachoendelea ni kuhusiana na tuhuma ambazo aliweza kuweza kuzitoa beki na nahodha wa klabu ya soka ya Tanzania Prisons baada ya nahodha huyo Benjamin Asukile kuweka wazi kuwa walizidiwa kwa kuwa refa kuwa upande wao. Sasa ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga amemtaka nahodha huyo aweze kuthibitisha swala hilo ambalo ameweza kuweza kulizungumzia au tuhuma hizo ambazo zimekwenda kwenye kikosi cha Yanga. Na kama una kumbukumbu vizuri, uwanja wa Nelson Mandela ndio mchezo ulipigwa pale kwenye kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, ilikuwa ni hatua ya 16 bora na ubao ulisoma Tanzania Prisons 0 alafu Yanga 1 mpaka dakika 90 zilivyokuwa zinakamilika, na ikafanya Yanga watinge hatua ya robo finali ya mashindano hayo ya Azam. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu idara ya habari na mawasiliano wa Yanga ameandika hivi: nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile ametoa tuhuma nzito dhidi ya Yanga. Moja, amesema tuliwazidi kwa sababu tulimuongeza refa upande wetu. Hili tunataka alithibitishe kivipi na kwa namna gani? Ndivyo ambavyo ameandika Hassani Bumbuli akiwa kama anahoji. Mbili, walikuwa wakiwapigia simu na kutaka kutoa milioni 40, kwenye mabano akaandika rushwa, ili watuachie game. Hili pia tunataka alithibitishe mbele ya mamlaka husika. Ndivyo ambavyo ameandika Hassani Bumbuli, na akasema kwamba hakuna namna ambayo Yanga tunaweza kuvumilia kuchafuliwa kwa kiwango hiki. Asukile anasahau kwamba ushindi pekee ambao timu yake imewahi kuupata tangu msimu wa 2018 2019 hadi sasa ni sare tatu tu katika mechi 8 ambazo tumekutana nao, ama mechi 8 ambazo tumecheza. Msimu wa 18-19 tuliwafunga mabao 3-1 kwao, pia tukawafunga mabao 2-1 Mkapa. Msimu wa 19-20 tuliwafunga bao 1-0 kwao, wakiwa wanatumia uwanja wa Samora, wakaambulia sare kwa Mkapa na tukawatoa kwenye FA kwa mabao 2-0. Ndivyo ambavyo ameandika takwimu hizo Bwana Hassani Bumbuli, na anasema msimu huu wamebahatika kupata sare mechi zote mbili za ligi na wamekaa, anasema kwamba kwenye mchezo uliopita wamekaa kwao. Sasa huo ujasiri wa Asukile na kujitoa fahamu kuona wao ni wababe ameutoa wapi? Anasema tutazifikisha tuhuma hizi zote kwa mamlaka husika. Ndivyo ambavyo ameandika. Ni Hassani Bumbuli, na amekiri kwamba huku ni kuchafuliwa kwa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na zile tuhuma ambazo aliziweka bwana Benjamin Asukile, kama ambavyo nimezungumza kwenye taarifa zetu zilizopita kwamba alionekana akimulikwa na kamera za Azam TV akizungumza wazi bila kuficha maneno au bila kumumunya maneno kuhusiana na mwamuzi wa mchezo huo wa Yanga dhidi yao na Tanzania Prisons ambao ulipigwa katika uwanja wa Nelson Mandela. Sasa hilo ndilo tamko ama hicho ndicho ambacho Yanga wamekieleza kwamba athibitishe. Hata mimi nilisema kwamba kwa tuhuma hizo ambazo alizisema Benjamin Asukile inabidi athibitishe na ana uhakika upi, ushahidi aweze kuweza kuonyesha, kwa sababu hii ni kesi au hizi tuhuma ni tuhuma mbaya sana unapokuwa unajiamini na unazungumza mbele ya kamera. Watu wanasema bwana, ogopa Mungu na teknolojia. Kwa hiyo labda kama matokeo ya mchezo yalimchanganya akajikuta anazungumza vitu kama vile, sasa vitu vimefika duniani kule na kila mmoja aliweza kuweza kumsikia bwana Benjamin Asukile akipeleka tuhuma hizo kwa klabu ya soka ya Yanga pamoja na mwamuzi. Kwa hiyo nafikiri vyombo vinavyohusika vitafuatilia alafu kuona kipi ambacho kinatakiwa sasa kuweza kufanyika kuhusiana na hizo tuhuma, na je kama itafahamika au ikajulikana kuna ukweli, basi nafikiri hatua zitachukuliwa dhidi ya ambaye atakuwa amehusika moja kwa moja na tuhuma hizo. Hicho ndicho ambacho cha msingi sasa hivi tunakisubiria, lakini hilo ndio tamko naweza kusema ambalo wameweza kulitoa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na ametafasiri kwamba huko ni kuchafuliwa. Benjamin Asukile amewachafua Yanga. Hicho ndicho ambacho kimewekwa wazi. Big up sana kwa Yasini Ulanga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako. Haya, big up sana kwa John Joseph pia anasema ila mpira wa jana ulikuwa sio wa haki, refa alionyesha kabisa kuwa anawabeba Yanga na ndiyo kitu kinachoua mpira wa Tanzania. Ndivyo ambavyo ameandika bwana John Joseph na wengine wengi tu ambao wameacha maoni yao. Tutaendelea kuweza kuyapitia kwenye taarifa zetu nyingine mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kufanya hivyo na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo kila wakati. Nikutakia wakati mwema.